Tu kaka, gari yako nzuri jamani.
Nimeona wanatembea jua kali mwanamke wewe.
Ah, kaka jua kumbe na umeliona linanichoma machoni.
Nimekuona. Vipi, unaenda wapi?
Mimi naelekea mbele hapo kuna mtu amefumaniwa. Hivi ninavyokuambia huyo alofumaniwa na mimi ameshawahi kunidhulumu. Nimeenda naye ndani vizuri tu, afu mwisho wa siku akaniambia, "Oh, mimi sina hela." Hivi ninavyokuambia kaka, nataka niende pale nikachukue video zangu za kutosha niweze kumsambaza mtandaoni.
Wewe changu.
Eh?
Wewe changu.
Ah, so changu. Hapana, yani mimi ni dada tu ninayejiheshimu.
Hapana. Okay, poa, karibu. Mimi nataka nikupe lift kwa sababu najua nimetembea sana kwa miguu.
Jamani.
Najua shida ya watembea kwa miguu.
Jamani kaka
Wananuka jasho baraa.
una roho nzuri.
Yeah. Karibu. Mimi na mke na familia wala sitaki machangu.
Asante.
Kwa hiyo nakupa.
Una mke? Ah, kwa hiyo unanipa tu lifti. Ah, asante kakaangu.
Karibu.
Asante sana.
Nawajua nyie.
Umeniona vizuri lakini.
Nakujua.
Eh?
Nakujua.
Ah, asante.
Nimekuona ukiwa mbele pale nyuma. Karibu, ingia.
Jamani, I love you so much to me for nothing to give me nothing.
Fungua taratibu tu. Ndio.
Jamani, I love you ghafla. Yesu! Hivi ninavyokuambia kakaangu, mimi ninajua kufua mpaka najua kufua tena. Nikikufulia ili shati lako, mama yangu, mama yangu, kila mtu atakuuliza.
Nimekwambia nina mke na nina familia.
Ah, kwa hiyo ulikuwa umenipa lift tu.
Nyinyi wanawake wa mjini na wajua, nimekupa lifti kama dada yangu.
Ah.
Sawa?
Utani tu, utani.
Najua ni utani, hata mimi sipendi sana vitu vya kutaniana.
Alafu nikwambie kitu kakaangu. Yaani hivi ninavyokuambia naomba basi kitu kimoja.
Ngoja kwanza.
Mbona unafunga vioo?
Nina ICU ndani. Nataka waje.
Ah, bwana kaka usinifanyie hivyo. Mimi nasikia joto, nimeshazoea hewa ya Mungu. Achana na mambo ya AC, mambo ya kizungu. Niwashie hewa ya Mungu bwana.
Haya.
Acha tu madirisha wazi. Muha leo akafungua. Jamani, sija alikuwa hana mtaji amekula hela huyu. Mambo Muha, mambo. Ah, salama. Unamjua huyo nakopaga sana hapo. Mtu wa gengeni, mtu wa gengeni. Ah, habari yako? Mtu wa gengeni.
Dada.
Jamani nyumba imeisha. Msimama kidogo hapa.
Allah.
Wamefunga mlango basi twende. Wamefunga mlango twende. Jamani.
Sikia.
Mashoga zangu wale. Sasa hizi jamani. Asanteni. Yes. Jamani gari yako naona kama vile nisishuke. Na enjoy kweli jamani.
Taratibu basi ni kiti hicho rafiki yangu.
Aya, sawa.
Ndio. Umefika.
Bado sijafika kakaangu. Mbele kidogo pale, mbele kidogo kidogo. Tumekaribia. Jamani kakangu wewe mstaarabu, unajua mtu akiwa na gari wengine wanalinga. Hata kukupa lift anaona kazi.
Hivi ni vitu vidogo sana.
Vitu vidogo. Alafu wewe si mtu mkarimu. Unajua ukishakuwa mkarimu.
Sikia wewe. Dada, nikwambia kitu kimoja.
Twende basi. Asamani. Forgive me nothing to me.
Yesu.
Jamani Bladi, usijali Bladi.
Blood nani Blood wewe, acha maneno yao. Nyewe ndio mmesema hamna mambo kwenye magari ya watu vipi?
Samani, nimemwona shemeji yangu wa zamani Ndusu, Ndusu shemeji yangu. Mambo.
Kitutu ndani ya kaa, Kitutu bring the car.
Kama unavyoniona.
Jamani, sasa hivi umepanda viwango eh?
Wewe rafiki yako si aliniacha?
Ndio.
Akasema mimi sina viwango. Angalia, angalia.
Una diwani nini? Jamani, mmenoga.
Kama unavyotuona.
Basi naomba lift na mimi kidogo.
Ah, no thank you, forgive me nothing. Give me way. Go nothing.
Kitutu jamani, hata mimi.
Please, please.
Jamani, maisha yanabadilika.
Alikuwa shemeji yangu zamani. Ndusu bye.
Sikia. Ifike kipindi mimi nijue unaenda wapi.
Ah, hivi ninavyokuambia, shoga zangu wale jamani, kijiwe nongwa, kijiwe nongwa, subiri.
Hiyo noma ni hivi nini?
Shoga zangu, shoga zangu. Mambo. Jamani.
Sikia dada. Shuka, ondoka, nishachoka na maigizo yako.
Hata hivyo nishafika. Usijali. Shoga zangu mmeniona? Tukutane sheli.
Wacha we.
Mwenzenu sasa hivi ni matawi ya juu.
Tunamuona?
Tunamuona shemeji, shemeji yenu. Pande la baba.
Tunamuona mbona ashuki?
Hata kidogo. Shemdali. Hivi ninavyowaambia hapa tumetoka loji. Amenipa hela mpaka kanipa tena. Wacha zake sasa anazonifanyia. Kama amesomea Italy.
Nyie shoga zangu, shoga zangu wa harusi na msiba. Mimi nawaficha nini ndugu zangu? Mgonga kwanza, mgonga shoga yangu kipindi. Hivi ninavyokuambia, wewe Tete, yule bwana ananipenda, amekufa ameoza. Anataka kwenda nyumbani kunitolea mahali anioa. Anataka kunioa.
Ngoja kwanza Kitutu, mwanaume wako ana akili timamu?
Nipe kwanza nichambe koo.
Yaani anakujua vizuri.
Ngoja kwanza nichambe koo.
Anayajua ya ndani mpaka atakukuoa. Angetuuliza sisi hivyo.
Aulize nyinyi ili mumsaidie nini, bwana ananipenda yule wewe. Kwanza ninavyowaambia.
Kwanza umeliokoa wapi?
Ameniambia hivi nisubiri hapo hapana kufuata.
Huyo bwana ana akili timamu.
Mama yangu apumui, amekufa ameoza.
Umeacha kibegi chako kupewa lift kidogo tu nachukua begi, mshika begi lako bwana.
Kumbe uliomba lift.
Shedere shedere fanya karoa.
Ulifikiri ile mama kumiliki mwanaume mwenye gari? Shoga kumpata mwanaume mwenye gari ni sawa sana kuuza roho.
Sikiliza basi na wewe, mbona ninanga hivyo?